Waandishi wa habari wako wapi? Ndio nilikwambia nawajua. Yaani wewe kesi nilionayo haijanitosha, unanipa kesi nyingine tena. Yaani nikirudi kuripoti nikatoe maelezo. Ulisema Elie Mpanzu anamilikiwa na watu. Jamani, Elie Mpanzu anamilikiwa na Simba.
Mtazamaji, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktan, niko na Mchome Mapovu, shabiki lialia wa Simba. Bana Mchome, mambo vipi?
Bana, niko vizuri na shukuru Mungu. Karibu tena mtaani kwangu.
Oh yes.
Maeneo ya kujidai. Yaani hapa ukinipiga ngumi na kurudishia.
Hapa yani ukija kwa silaha yoyote uondoke.
Yaani hapa mtaani kwangu utawala, ukinipiga kibao na kurudishia, ukinitukana na kutukana pia.
Mtaa unakupa support lakini.
Ya, na backup kubwa sana kwa sababu mimi ndo star wa huu mtaa, mtu maarufu nawakilisha kijiji. Nawakilisha ili eneo lote naliwakilisha mimi. Yaani mimi kwangu ukifika barabarani, wewe simamisha hata gari linalopita, uliza kwa Mchome ni wapi unaletwa.
Sawa, tuanzie hapa. Jana afisa habari wa Young African Ali Shabani Kamwe alisema kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji wa watu. Na wewe kwenye interview ambayo tulifanya uliniambia kwamba wewe unawafahamu wanaomiliki Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mchezaji wa kina nani?
Waandishi wa habari wako wapi? Ndio nilikwambia nawajua. Yaani wewe kesi nilionayo haijanitosha, unanipa kesi nyingine tena. Yaani nikirudi kuripoti nikatoe maelezo. Ulisema Elie Mpanzu anamilikiwa na watu. Jamani, Elie Mpanzu anamilikiwa na Simba na niliyosema wanamiliki ni Simba, lakini Elie Mpanzu yupo Simba, lakini mapenzi yake hayapo Simba tena.
Yako wapi?
Mpanzu mapenzi yake yako Yanga, moyo wake uko Singida Black Stars. Mi kauli waga naiongea hadi kesho. Elie Mpanzu ni aina ya mchezaji ambaye ana mchango robo sana kwenye klabu. Yaani kama kwenye 100% ana mchango 2% tu. Unajua Mpanzu licha ya kiwango bora anachokionyesha hajawahi kuwa man of the match. Mimi kwangu namuona kama mchezaji Simba anayezurura. Wahenga wanakuambia kuna safari moja ya chizi anaenda umbali mrefu, alafu akirudi anarudi na makopo. Yaani unaenda umbali mrefu alafu hamna cha maana unachokifanya. Ndio Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kama angeamua kutoa alichonacho pale Simba, saizi Simba tungekuwa tuna kombe la Afrika nyumbani, lile CAF Confederation Cup.
Ndio.
Leo hii Simba tungekuwa tunaongoza ligi kwa alama kibao kama Elie Mpanzu angekuwa anaamua. Shida ya Elie Mpanzu yuko Simba pale lakini hatamani. Mimi mwanzoni nilisema kipindi anasajiliwa Elie Mpanzu alikuwa anatamani sana kuchezea Yanga. Lakini bado wanaita fitness yake ikawa down. Kwa Yanga akamwambia bana, sikiliza, nenda pale kafanye mazoezi. Fitness yako na kiwango chako kikikua uje kwetu. Mimi nakupa za ndani hizo.
Kwa hiyo hapo mpaka sasa hivi yupo katika mchakato wa mazoezi, bado kiwango hakijawa sawa.
Kiwango kimekaa sawa. Sasa Yanga walitaka kumchukua dirisha kubwa. Baada ya kutaka kumchukua dirisha kubwa, Simba tukamng'ang'ania sana. Unajua Mpanzu ndo mchezaji aliyechelewa kuripoti kambini.
Yeah.
Tukamboreshea maslahi, akatupa masharti kibao. Yaani kasa sana wewe manzi unamtongoza anakukataa, kwa njia pekee ya kukataa anakupa masharti. Kwamba mimi kwa siku natumia 70,000. Nataka iPhone 17.
Ndio.
Ya, nataka ununulie gari, ununulie nyumba. Yaani ni mtu ambaye hakutaki, anakupa masharti. Ndio Mpanzu alichokifanya kwa Simba dirisha kubwa.
Bwana Mchome, tunaona ndio sawa. Young African kama wanamhitaji Mpanzu kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, lakini huoni kwamba wanapaswa wajifunze kile ambacho wamekipitia kwa wachezaji wa Simba ambao hawajafanya vizuri ndani ya Yanga, hususan Shabalala?
Yaani Shabalala akafanya poa sana kwenye klabu ya Yanga na nadhani ni namba 3 bora kabisa. The best. Alafu pili, Yanga anachokifanya kwenye hii ligi ni kama Bayern Munich anachokifanya kwenye ligi ya Bundesliga.
Ndio.
Yaani no matter wewe ni mchezaji una nafasi Yanga, hauna nafasi Yanga, utaenda Yanga kufanya vizuri au kufanya vibaya, wenyewe wanachotaka ni kudominate ligi, timu zingine ziwe dhaifu. Kwa hiyo wanachofanya wanaangalia wale wanaitwa potential player, kwamba huyu mchezaji ana umuhimu kiasi gani. Akigundua kwamba pale kikosini mchezaji muhimu wa Simba alikuwa Chama, wamechukua. Na tangu alivyoondoka Chama hatujapata namba 10 mwenye quality ya Clatous Chota Chama.
Chaza huwa mbaya.
Hajafika hiyo quality ya Chama.
Jean Charles Ahoua sio mbaya, lakini hana quality ya Clatous Chota Chama. Wakaona tena uhai wa Simba uko wapi? Upo kwa Shabalala. Wakamhamisha. Sasa hivi wamegundua uhai wa Simba uko kwa wachezaji wawili ambaye ni Elie Mpanzu Kibisawala na Abraham Morris. Na katika hao wawili dirisha hili dogo lazima mmoja aende Yanga.
Hapo unahisi nani anaondoka?
Kwa mikataba ilivyo, unajua Simba bana, mikataba yetu haiko strong sana kuvunjika. Ni rahisi sana mtu kuichokonoa. Kwa hiyo wanaweza wakaenda wote
Wawili.
dirisha dogo, nakwambia ukweli.
Elie Mpanzu na Morris Abraham.
Kwa sababu unaangalia kabisa Simba tayari kimataifa taa ishazima. Umeelewa?
Ta?
Ishazima.
Kivipi?
Yaani tushapoteza michezo miwili mfululizo na game tulizonazo mbeleni ni tough kuliko zilizopita.
Umuoni Simba akiweza kufanya chochote kwenye game 4?
Wapi? Kwa sababu kuna interview moja nilisikia anafanya mjumbe wa bodi wa wakurugenzi mzee wangu Azim Dewji, anasema tutachinja ngamia, tutoe kafara, tutarudi kivingine. Unanielewa vizuri? Kwa tayari imani yake kwanza ipo kwenye ushirikina. Kwa anaamini yale magoli tunayokosa ni kwa sababu ya ushirikina. Haya, ukirudi pale katikati Alassane Kante ana umeme. Kwa tayari atamisi mechi tatu. Na Simba tushacheza mechi mbili. Katika zile mechi tatu atakazomisi ina maana inakuwa imebaki mechi moja. Kwa hiyo tayari pale kiungo shapwaya. Kiungo tunabaki tunamtegemea ni Kagoma peke yake. Na Kagoma kama unavyojua ni red card inayotembea. Pia Kagoma quality yake kimataifa ni ndogo kweli kweli. Umeona udhaifu mwingine. Kitu cha pili ndo kama hivyo wachezaji wanaondoka kwa sababu washaona hapa hatuwezi kutoboa. Yaani unajua wachezaji hawa kimataifa wenye skills, wenye kuangalia future, wanaangalia na future ya timu. Kwamba mimi future yangu ni hii. Je, hii timu ina uwezo? Akiona hii timu haina uwezo anaondoka. Elie Mpanzu dirisha dogo kipindi amesajiliwa msimu jana alionyesha performance kubwa, lakini wachezaji walikuwa wanacheza nao wakikosa goli wanacheka. Unajua Mpanzu anaweza kapunguza hadi mabeki watatu, anamwekea Jean Charles Ahoua, anapiga nje afu anacheka.
Lakini msimu huu na yeye amekutana na hiyo sakata kwamba anafanya yote hayo lakini anakosa magoli. Hataki kufunga.
Hataki kufunga.
Kwa nini hataki?
Brother, hamna kitu kigumu kama kugongesha mwamba. Mchezaji mwenye quality duniani ya kugongesha mwamba alikuwa Ronaldinho. Kuna clip yake anagongesha sana Besela. Hata hivyo na yeye alikwambia pale nilikuwa na edit. Sasa Mpanzu anagongesha miamba bila kuedit. Wewe chukua mfano game ya Azam, ilikuwa ni game ya tatu anagongesha mwamba. Game wewe angalia upana wa goli afu mchezaji unaenda kulenga mwamba.
Ya tatu.
Nadhani ile ni kazi rahisi. Ina maana anaelewa anachokifanya. Maeneo ambayo mwaka jana alikuwa anapiga anafunga, eneo lile lile mwaka huu anapiga juu. Eneo ambalo mwaka jana alikuwa anapiga ndizi inakuwa goli, mwaka huu anagongesha mwamba. Kwa huwezi kusema wale ni wachezaji wawili, hapana. Au Mpanzu kiwango kimeshuka, hapana. Mpanzu anaweza kukimbia hadi dakika 90. Kwa nini anakosa magoli?
Ndio nakuuliza.
Hataki kucheza Simba.
Hataki kucheza Simba. Anataka kwenda Yanga.
Hataka kwenda Yanga akabebe makombe. Wale pale wanatamani wakitoka katika ligi watoke na historia. Kwa sababu CV yako kwa mfano wanataka kuuzwa nje, wataangalia na CV. Kwamba bana wewe una mafanikio gani na timu, timu imekusaidieje au umeisaidiaje klabu yako? Wajua sasa huyu atakuja kutusaidia. Lakini wewe kwenye rekodi yako hujawahi hata kuwa man of the match. Mpanzu ana sometime watu wa Simba ndo tunamtoa si wenyewe mchezoni. Mpanzu anaweza akafanya kazi kubwa kwenye mechi. Man of the match anapewa Jean Charles Ahoua. Kisa tu Jean Charles Ahoua anashindana na Pacome. Kisa Jean Charles Ahoua akafunga kagoli kafaulo. Unanielewa vizuri? Lakini alisababisha faulo Elie Mpanzu. Man of the match tuzo anapewa Jean Charles Ahoua. Anaumia unajua. Inamuuma hata kama wewe mchezaji una fight wewe, alafu tuzo anapewa mtu mwingine. Unajisikiaje? Haya, Jean Charles Ahoua anapambana, anatoa yeye assist. Eti kisa wewe umefunga tu unakuwa man of the match. Lakini angalia goli lililopatikana, yeye kapunguza watu wangapi? Kwa hiyo Mpanzu bana, kiukweli hata mimi mwenyewe kwa maslahi yako binafsi ukiamua kuondoka fresh.
Kwa hiyo Ally Kamwe jana kuweza kusema kwamba ni mchezaji wa watu, alijaribu tu kuficha ficha, ila ukweli uliopo ni kwamba dirisha dogo yupo kwa wananchi.
Mpanzu anaweza asiende Yanga akaenda Singida.
Anaweza asiende Yanga akaenda
Akaenda Singida Black Stars.
Singida tena.
Kama hakwenda Yanga, anaenda Singida.
Ili Yanga waje wamchukue Singida.
Wala anaenda ujua Mpanzu yuko Simba lakini washikaji zake wako Singida. Akina Maarufu Chakei, wana wale wakina sio akina. Walikuwa wanacheza kama watatu washikaji zake kweli kweli. Kwa hiyo hata kipindi tunaenda kucheza na Singida alienda dressing table, dressing room. Dressing room ya Singida kuwasalimia wana. Yaani wewe leo hii umuone mchezaji wa Yanga anaenda dressing room ya Simba utakubali? Ni kitu cha kawaida.
Sio cha kawaida.
Kwa hiyo yeye alienda kule kwa wanaye. Kwa hiyo ni kitu ambacho katika mpira wa Bongo kilishangaza sana. Kwa hiyo Elie Mpanzu Kibisawala kuna asilimia zaidi ya 80 akaondoka Simba dirisha dogo.
Sawa, turudi katika mchezo wa mwisho hapa. Simba dhidi ya Azam FC. Simba aliweza kupoteza. Kelele kubwa zilikuwa kwa Suleiman Matola kwamba aweze kuondoka kikosini. Wengine wakiwa wanamhitaji Juma Mgunda kwamba arejee, huenda Simba inaweza kupata matokeo. Kwa upande wako, ni sahihi Matola kuweza kuondoka kikosini na Juma Mgunda kuweza kurejea?
Tatizo kwangu mimi ni sawa Selemani Matola kuondoka. Kwangu mimi sinaitakia mema Simba, lakini niambie mtu mwenye uwezo wa kumwambia Selemani Matola ondoka pale Simba ni nani? Mwenye hiyo power, mamlaka ya kusema Selemani Matola sikutaki, nani? Hayupo mwenye uwezo wa kumtoa.
Mashabiki hawawezi kuwapampu viongozi wakamtoa Suleiman Matola?
Sasa mashabiki ni sisi ambao hatuhudhurii mkutano mikuu wala hatuna access ya viongozi, tuna kesi. Wenye mamlaka ya kufanya hizo zote ni wanachama, na wanachama waelewi hata wanachokitaka. Wanachama wa Simba hawajui mpira, hawajui future ya timu inatengenezwaje. Kwa hiyo unajikutana sisi tunaweza tukasema labda aondoke, sisi mashabiki, wanachama wakati ya mguu kwa maslahi yao binafsi. Mwanangu Selemani Matola ni mfano wa naweza kusema kuna ile panya inakung'ata afu inakupuliza ile. Panya buku. Yaani yule anaweza kamaliza hadi kiganja cha mkono usisikie maumivu, ndo Selemani Matola.
Usisikie maumivu.
Selemani Matola bana yule anajua jinsi ya kucheza na vichwa vya wanasimba. Mwanangu Romain Folz alifukuzwa kwa kufungwa mechi moja. Akapewa thank you.
Ndio.
Selemani Matola sikafungwa akiwa kocha thank you.
Ndio. Apewe thank you.
Yaani kama mimi ndio kiongozi wa Simba niliyekuwa natamani kumfukuza nishapata. Mwanangu tangu ameondoka Fadlu Davids, Fadlu kocha mkuu wa Simba ni Matola.
Ndio.
Tangu kaondoka Fadlu, Simba tujasajili kocha. Kasajiliwa meneja Pantevu, sio kocha mkuu. Ina maana timu inafanya vibaya chini ya mikono Selemani Matola. Mbona Pantevu kapewa thank you, Matola kabaki? Hicho ndio kitu.